Ambapo azma ya kuwa na uchumi wa kati na maendeleo ya viwanda itafanikiwa iwapo itakwenda pamoja na upatikanaji wa huduma endelevu ya maji safi na salama na usafi wa mazingira, yakiwemo matumizi ya vyoo bora. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusu uzinduzi wa mpango mkakati wa kufikia wananchi wote kwa huduma ya maji safi na afya bora 2016-2021, mkurugenzi mkazi wa shirika lisilo la kiserikali la huduma za maji la Water Aid, Dr. Ibrahim Kabole amesema baadhi ya Watanzania hawapati maji safi na salama. Dominic Mukiwa ana taarifa zaidi.
Wa sekta ya maji wanakutana jijini Dar es Salaam kujadili uzinduzi wa mpango mkakati wa kuwafikia wananchi wote kwa huduma ya maji safi na afya bora. Mkurugenzi mkazi wa shirika lisilo la serikali la huduma za maji la Water Aid, Dr. Ibrahim Kabole ametumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa upatikanaji wa huduma endelevu za maji safi na salama kwa maendeleo ya uchumi wa kati.
Kama hatujaweka maji na usafi wetu kama Watanzania katikati ya vipaumbele vya maendeleo, tutayumba. Tutatoa wito kwa Watanzania wote wapenzi wa maendeleo kwamba tushikamane ili tuhakikishe kila Mtanzania ifikapo mwaka 2030 ana maji salama na maji ya kuendelea. Kuna kupata maji leo, kesho huna maji, kesho kutwa huna maji, lakini tujihakikishie Watanzania wanapata maji na Watanzania wanatumia vyoo salama na Watanzania tuko na tabia angalau za kutupelekea tuwe wasafi ili tuepukane na maradhi mbalimbali.
Mkuu wa idara ya usalama wa chakula, maji na usafi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Stephen Kiberiti amesema serikali kwa kushirikiana na wizara nyingine imeweka mkakati kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama na kuboresha miundombinu ya usafi ikiwemo matumizi ya vyoo bora ili kupunguza magonjwa ya milipuko.
Tunatarajia kwamba atatufikisha mwaka 2025 tulikuwa kwenye asilimia zaidi ya 75, kwamba wengine watakuwa na vyoo ambavyo ni vya kawaida, lakini tunataka tuhame hapa tulipo pa asilimia 34 twende mpaka kwenye asilimia 75 kufikia mwaka 2025.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mipango wa shirika la Water Aid Abel Dugange amesema matumizi ya teknolojia rahisi katika miundombinu ya maji pamoja na ushirikishwaji wa sekta binafsi kutasaidia kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma bora na endelevu za maji hasa kwa maeneo ya vijijini. Kaimu afisa uhusiano wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Athman Sharifu amesema serikali imeanzisha mfuko wa maji, lengo likiwa ni kuboresha huduma za upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa pamoja mtakumbuka kuwa bunge letu tukufu limepitisha sheria ya mfuko wa maji ambao unakusanya tozo za pesa kutoka kwenye kila lita ya mafuta kwa shilingi 50 kwa ajili ya kuhakikisha kuwa huduma hii ya maji inafanikiwa haswa katika maeneo vijijini.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua mpango mkakati wa kuwafikia wananchi wote kwa huduma za maji safi na afya bora kwa mwaka 2016 2021 Jumatatu ijayo jijini Dar es Salaam. Dominic Mukiwa, TBC.
Asante Mukiwa kwa taarifa hii.